Tarehe 30 mwezi wa 10 ukarabati huo umeshakamilika. Nikusisitize sasa, naamini zile kamati mbalimbali zinazotakiwa umeshaziweka, kamati ya ujenzi, kamati ya mapokezi, kamati ya manunuzi na mapokezi. Kwa kamati hizo naomba uzisimamie, kwa sababu natumia force account, na force account ni nzuri, na kiongozi wetu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo, unakumbuka alikuja hapa akatoa maelekezo. Tunamshukuru naye kwa usimamizi wake tumepata hizi fedha. Kwa hiyo basi tushirikiane, zifanye kazi iliyokusudiwa. Sawa. Na kutumia force account ambayo tumeruhusiwa inasaidia kufanya matengenezo sehemu kubwa kuliko ilivyokuwa zamani ukandarasi. Kwa hiyo nikuombe sasa usimamie hii kazi, na kama malengo ulivyoweka, umeniambia bado fedha haijatoka kwenye account. Naomba uongeze kasi, hela ianze kutumika, kwa sababu serikali inataka ione matokeo, lakini inataka pia ione jinsi inazotumia fedha zinazoletwa. Ulipata fedha mwezi wa 6, huu sasa ni wa 8. Unaona, na mwezi wa 8 unaisha kesho. Unaona mwezi umeisha huu, wa 6, wa 7, wa 8, fedha haijatoka kwenye akaunti. Si dalili nzuri. Sawa. Kwa hiyo hakikisha 9 mwanzoni hela zinaanza kutumika. Tarehe 30 mwezi wa 10 ukarabati uweze kufanikiwa. Na ukumbuke pia fedha zimetoka moja kwa moja huko TAMISEMI zinakuja shuleni. Hazikupita halmashauri. Kwa nini hazikupita halmashauri? Hazikupita halmashauri kwa sababu uzoefu unaonyesha huko nyuma milolongo ilikuwa mirefu, inachelewesha ukarabati na ujenzi. Lakini sasa wameleta shuleni moja kwa moja. Kwa hali hiyo, wewe mkuu wa shule ndio una dhamana ya kusimamia ukarabati huu. Halmashauri wanakuwa kuleta support. Kuleta support labda ya engineer, wanaleta ushauri pamoja na usimamizi mbalimbali. Ila process nzima wewe ndio msimamizi, wewe ndio utakuwa answerable. Kwa hiyo pamoja na kupata msaada kutoka halmashauri, weka mfumo wako vizuri wa kuweza kusimamia ukarabati huu. Ushauri ule utakaosikiliza, ukiona kwamba huu ushauri nikitoa unaweza kuleta utaratibu mzuri, hakikisha unautoa ushauri kwa mkurugenzi, kwa sababu tunatumia njia shirikishi ili kwamba mambo yaweze kwenda vizuri, yasikwame mahali popote. Simamia hizi fedha vizuri. Sawa mkuu wa shule, simamia hizi fedha vizuri ziweze kufanya ukarabati. Ni nyingi hizi fedha, zinakaribia bilioni 1. Simamia vizuri ili hata tunapokuja ukarabati ukishakamilika, value of money iweze kuonekana. Tukija hapa tunakuta haijaenda vizuri, kwa kweli itatusikitisha sana. Tumekuja kufuatilia ili ujue tuko pamoja ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, na kwamba tunathamini kile mlichokipokea, tutakifuatilia. Tumieni njia shirikishi, na kwa walimu wengine wana mawazo mazuri kwenye hizo kamati, usitumie akili yako mwenyewe, shirikisha, pateni consensus, fanyeni kazi kwa kushirikiana.